إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha ni historia na kila mtu ana ya kwake na kila mtu ataelezea panda shuka ya maisha aliyokutana nayo ama anayoyapitia. Lakini kuna baadhi ya watu katu hawawezi kuelezea kabisa matatizo waliokutana nayo, kwani wanaogopa kurejesha majeraha wanayokutana nayo. Lakini ndani ya maisha inabidi tuikumbatie dini na tupate imani thabiti ambayo itatusaidia katika michakato hiyo yote tunayotaka kutengeneza historia ambayo inaitwa ni maisha. Na leo niko katika eneo hili naenda kukutana na mwanaharakati mbobezi. Mimi ni Sara Katunzi, hii ni Al-Hidayah Online TV. Ambatana nami mwanzo mpaka mwisho. Hodi.
Karibu.
Asante, asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, naam.
Karibu sana.
Asante sana. Tunaona mada nyingi unazizungumzia sana, kuna mada za kijamii, familia, na tunavyojua familia ni mzizi wa kila kitu kwa dunia sasa hivi, na malezi hasa ambao ndo kule kuna mizizi ni kitu cha muhimu sana kwenye maisha yetu sisi, kwa sababu kulingana na dunia sasa hivi inakuelekea, vitu vinabadilika, mambo yanakuwa, teknolojia inakuwa, na walio wengi unajikuta tunaingia sana kwenye teknolojia. Nimeona kuna baadhi ya mada unazizungumzia kuhusu ukewenza. Unaozungumzia sana, unasema mkewenza ni mtihani. Na wewe unaichukulia vipi hiyo mada? Yaani kwamba ni mtihani ambao mwanamke amepewa kwamba inabidi aukubali. Unajua so jambo rahisi. Na wewe unawashauri vipi hao wanawake huo mtihani ili waepuke na wakubaliane na hiyo hali ya kuwa na ukewenza?
Katika hizo mada zinazohusu ukewenza, inabidi kumjenga mwanamke kwanza, kumrudisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, awe ana imani juu ya Mola wake kwamba hili ni jambo limetoka kwa Mola wake na wala halikutoka kwa mzazi wake wala halikutoka kwa maswahaba wala halikutoka kwa mitume, la, limetoka kwa Mola wake Muumba. Kwa hiyo arudi kumwamini Mola wake kisawasawa kwamba huu ni mtihani. Na kwa kweli sisi tumeumbwa kwa ajili ya mitihani, hatukuja kustarehe duniani. Ndio maana Allah vile vile atueleza ndani ya Qur'ani, am hasibtum an tadkhulul janna wala ma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum. Je, mnadhania au mnafikiri mtaipata pepo hivi hivi bila kuwakuta yaliyowakuta waliotangulia kabla yenu? Ukiwenza haujaza leo, tangu mitume na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mfano mmojawapo. Kwa hiyo hupita njia hiyo kumrudisha mwanamke mwenzangu ajue kwamba hili ni jambo ambalo limetoka kwa Mola wake Muumba. Lakini Allah anapotupa mitihani hii, basi kuna malipo kule mbele. Tuamini kwamba kuna siku ya mwisho katika zile nguzo za imani.
Naam. Kama ilivyokuwa mwanzoni, wewe ulikuwa ni mwalimu haswa. Mwanzoni ulikuwa mwalimu wa shule ya msingi na ulikuwa unafundisha masuala mbalimbali. Baadaye ukarudi ikabidi ujikite sana kwenye masuala ya dini. Ni kitu gani maybe kilikusukuma wewe kutoka huko kuja kwenye maarifa haya ya dini? Ni kitu gani? Yani kulingana na historia yako uliyoipita, tunahitaji tujue wewe kwa nini uliamua kutoka huko, ama baada ya kustaafu ukaamua ngoja nianzishe swala lingine hasa la dini ili kujenga maarifa zaidi katika jamii na kuwaelimisha hasa wanawake, vijana, mabinti.
Hili swala mimi nimelianza tangu nikiwa mwalimu shule ya msingi. Yaani baada tu ya kuajiriwa, mimi niliamua kukusanya watoto shuleni. Baada ya kuona watoto wa Kiislamu wanazagaazagaa, hawana mwalimu, na mimi ndiye niliyeajiriwa. Moja kwa moja nikajua huu ni nini, ni mtihani Allah amenipa.
Naam.
Kwa hiyo nilikuwa nawaita kwenye kipindi cha dini wasizagae kwenda kwenye madhehebu mengine au wasibakie madarasani wakifanya mambo yao. Lakini pia nilikuwa nikihisi aibu kwamba mwalimu labda wa zamu anapita anawachapa wanafunzi wa Kiislamu kwamba hawajaingia kwenye dini. Kwa hiyo mimi nikaanzia hapo, yani harakati zangu mimi nimezianzia hapo.
Naam.
Ehe, kwa hiyo Nikawa nao vijana wale kila siku kwenye kipindi cha dini, na enzi hizo ilikuwa ni mara moja kwa wiki, sijui sasa hivi, lakini enzi hizo nawaita, na nilikuwa sina elimu kubwa, nilikuwa nimesoma Qur'ani kidogo tu, kidogo sana kulingana na darasa zetu miaka hiyo.
Naam.
Twafundishwa yani kijuzuu, juzuu ya kwanza alif lam nasoma robo, juzuu ya pili sayaqulu robo, tilka robo, nikawa nimefikia juzuu ya 6.
Naam. Mashaallah, mashaallah.
Alhamdulillah, ndio kadari za Allah.
Naam.
Kwa hiyo sasa mimi nikawa nao, kipindi kikiisha tunaondoka. Nilichokuwa nakifanya, tulikuwa tunaimba kaswida. Tunaimba, tukishaimba tayari, alimradi tu wasiingie kwenye
Kipindi cha dini. Naam.
madhehebu mengine. Lakini Mwenyezi Mungu akawa ananifungulia kumbukumbu fulani. Mimi nilipokuwa shule ya msingi, nimesomea Mwanza hapa hapa, shule ya msingi Mirongo. Enzi hizo alikuwepo mwalimu mmoja, mwalimu mkuu anaitwa Mwalimu Suleiman Ibrahim.
Naam. Naam.
Alikuwa akijitambua fulani hivi. Ilikuwa kipindi cha dini anatukusanya tena mkali, tukusanya dini dini, naingia yeye hafundishi. Alikuwepo binti ambaye mimi alikuwa nyuma yangu, mimi nikiwa darasa la 6, yeye alikuwa darasa la 5. Kwa hiyo yule binti ndo anasimama anatufundisha. Pia alikuwa anatuhimiza, unasoma nani madrasa? Hapana. Kwani unasoma? Wewe nasoma wewe hivyo. Kwa kweli ilitokea wanafunzi wengi ambao walikuwa hawasomi waliingia madrasa kupitia huyo mwalimu wetu mkuu.
Naam.
Kama kafariki basi Mwenyezi Mungu amrehemu, kama yuko hai vile vile Mwenyezi Mungu amrehemu.
Amrehemu. Ya, mashaallah. Rehemu.
Kwa hiyo sasa baada ya kuona kwamba sina ninachojua, sikujua kama kuna syllabus Tanzania kufundishia watoto hao, sikujua.
Watoto wa dini.
Nikaanza wa shule ya msingi niliyokuwa nikifundisha.
Shule ya msingi. Okay, naam.
Nikaona sasa niache nini kaswida, nirudi kwenye yale mambo ambayo ni machache ambayo nayafahamu.
Naam.
Nguzo za Uislamu nilifundishwa madrasa, nguzo za imani nilifundishwa madrasa.
Naam.
Kwa hiyo nikaanza kuwafundisha na kuwaagiza wanunue madaftari.
Naam.
Kwa hiyo chanzo cha harakati ni swala zima la mimi kufundisha watoto wa Kiislamu shule ya msingi.
Naam. Na lengo lako kuu hasa hizi harakati zako unataka zifikie wapi? Maana huwezi kuanzisha kitu bila kuwa na lengo hasa. Unahitaji ufikie kiwango gani ili ufike na wapi ili umeshatengeneza jamii kubwa? Maana najua unapita sehemu nyingi na wengi wanapata maarifa kupitia wewe. Walio wengi hao, wewe unahitaji ufikie wapi na kuna mbegu ipi ambayo umeipandikiza kwa hao unaowapa hao maarifa ili kwa baadaye ije iwe ni manufaa kwa wengine?
Labda tu niongelee jambo ambalo limenifikisha mpaka hapa nilipo.
Naam.
Baada ya kufundisha hao watoto nilihama katika mikoa mbalimbali. Nilianzia mkoa wa Tabora, nikaja mkoa wa Shinyanga. Sasa ndio harakati zikawa zimeanza Tanzania. Harakati hizi zilisababisha madarasa mengi ya kina mama na mashehe wengi kufikisha. Kwa hiyo mimi nikawa nimejiunga katika madarasa mbalimbali. Lakini kabla ya kujiunga, kwa ile tu hamu ya kwamba nahitaji mimi pia niache mbegu, kama jinsi ulivyosema, nilikuwa nanunua vitabu mbalimbali.
Naam. Naam.
Ninavyo vitabu vya miaka mingi sana, hasa vitabu vya marehemu Sheikh Abdalla Saleh Farasini. Kwa kweli kanifundisha kupitia vitabu, kanifundisha kupitia Qur'ani yake tafsiri ya Kiswahili ambayo ndio ilikuwa ya kwanza Afrika Mashariki.
Naam. Mashaallah. Naam.
Sasa baada ya kusoma Qur'ani kidogo, baadaye sasa unajua tena mambo ya shule, mambo ya chuo hivyo.
Naam.
Qur'ani ile ikawa inanitoka inanitoka. Nikawa nimeamua kununua mashafu ya tafsiri na ambayo imeandikwa kwa Kiarabu cha Kiswahili. Nikarudia, nikawa yani narudia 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 kama jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia. Mtume sallallahu alaihi wasallama alimshtakia Inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Anamwambia Mola wake kwamba hakika hawa watu wangu wameifanya Qur'ani kuwa kihame. Mimi nikaona Qur'ani imenihama kwa sababu sisomi pita pita ile ya maisha kishule kivyuo nini. Basi ndio nikaona sasa hapa nimekwisha shtakiwa. Kwa hiyo na mimi nikawa Qur'ani iko mbali, lakini nikasema sasa nairudisha. Kwa hiyo ndio nikanunua masafu hiyo ya kwanza kabisa kunipa msaada nikiwa mwenyewe nyumbani najisomea. Alhamdulillah, nikaanza kukumbuka Qur'ani na kumbuka Qur'ani. Lakini pia nilikuwa ninavyo vitabu mbalimbali ambavyo nilikuwa nanunua, labda swala na nini, maamrisho yake, swaumu, maswali na majibu, vingi vilikuwa ni vya marehemu Sheikh Abdallah Saleh Farasi. Mwenyezi Mungu amlipe huko alipo. Lakini mimi nilikuwa mpenzi sana wa kusikiliza kipindi cha mawaidha siku ya Ijumaa. Wakati huo alikuwepo Sheikh Hemedi bin Juma bin Hemedi. Kwa kweli yule ni mwalimu wangu. Kila ikifika Ijumaa nikitoka msikitini, mimi ninashika daftari na kalamu ninaandika. Mashallah, Mwenyezi Mungu naye amrehemu. Yule ni mufti bwana. Alikuwa anafutu masala. Kwa hiyo mimi nilikuwa natembea kifua mbele kwa kujua vitu mbalimbali kupitia darasa zake. Na hata alipofariki niliumia sana. Niliumia sana na katika Radio Tanzania enzi hizo, kwa kweli nilikuwa sijampata shehe ambaye alinikinaisha enzi hizo. Lakini sasa hivi wapo, kuna media nyingi wapo, alhamdulillah tunasoma, naona. Kwa hiyo sasa nikawa mimi nimejikita katika kununua vitabu mbalimbali na kufuatilia pia mashehe mbalimbali. Sasa nikawa ninaacha mbegu kidogo kidogo, naacha mbegu shule ya msingi, naacha mbegu. Unaona, baadaye nilivyotoka Tabora nikaja Shinyanga, nikawa nimejiunga na darasa la Shehe Muhammad Isa akiwa katika msikiti wake wa Al-Faruq. Pamoja na kwamba mimi nilikuwa mbali na mjini, lakini weekend nilikuwa ninakuja. Alikuwa na zile darasa za mzunguko, leo anakuja labda kwako, kesho anaenda kwa mtu mwingine, anafanya nyumbani na maspika. Inshallah. Kwa hiyo nikawa ninafuatilia sana. Alhamdulillah. Lakini mimi nilijiona kwamba sina elimu. Mazingira niliyokuwa ninaishi madarasa yalikuwa hayapo. Lakini kumbe wale wenzangu wakawa wananiona mimi nina elimu, tufundishe, tufundishe mwalimu, tufundishe, tufundishe. Kwa hiyo na mimi nikaanza kufundisha. Huku ninafundisha shule ya msingi wanafunzi, huku nafundisha kina mama yale ambayo ninayajua. Na kwa kweli najivunia darasa ambazo nilikuwa ninasoma. Mara nyingi mimi napenda kuandika. Kwa hiyo nilikuwa yani napata kama hadithi naiandika, Qur'ani labda aya ya ngapi yazungumzia nini naandika. Kwa hiyo nikawa wale kina mama ninawafundisha yale ambayo mimi nina uhakika kwamba nayajua, japo elimu yangu ni ndogo, lakini pia nikawa nimekumbuka hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema balighu anni walau aya, nifikishie japo aya moja, alimradi tu ile aya unaijua ndani nje kiasi chako ambacho wewe umefundishwa. Kwa hiyo hiyo mbegu kwa kweli namshukuru Allah. Wapo ambao mpaka leo wananikumbuka. Na wako ambao mpaka leo wanafundisha dini, wale ambao walipitia mikononi mwangu.
Okay, wewe umesema ulikuwa mwalimu na kipindi hiko shule ulikuwa unafanya madrasa mbalimbali, hasa unatoa maarifa kwa wanafunzi na kuna mbegu nyingi umepandikiza mpaka leo, japo wengine watakuja kuonekana baadaye. Mpaka sasa hivi naamini kuna wengine wapo. Na baada ya kustaafu umeendeleza tena kutoa madrasa mbalimbali, unatoa kwenye midahalo, unawaita kina mama. Na kwa nini umejikita sana kwa kina mama na mabinti kwenye kueneza dini?
Naam, nimejikita sana kwa kina mama na mabinti kwa sababu kuna msemo unaosema kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha jamii.
Naam.
Sisi ndio tumepewa jukumu la malezi. Ukiangalia historia ya maimamu wengi Maimamu wengi ambao tunawajua, mmojawapo yupo leo, lakini bado wengine tunawajua baada ya wao kufariki, historia zao ni mama zao waliosimama. Tukimwangalia Imam Ahmad rahimahullah, yeye mama yake alikuwa akimwandaa angali mdogo, akimwosha, akimvika nini kanzu, kilemba, anampeleka wapi? Msikitini kusikiliza darasa. Huyu ni mama.
Naam.
Na ilipofikia miaka 14 kijana yule mama yake akamwambia nenda katafute elimu ya hadithi. Kwa hiyo yule ni mama. Lakini bado Imam Sudaisi ambaye yupo mpaka leo, yeye mama yake yasemekana historia yake alimshika mkono akampeleka kwenye msikiti wa Maka, akamwambia ninataka uwe imamu katika msikiti huu. Huyo ni mama. Kwa hiyo mama akielimika, basi ujue familia imeelimika na jamii imeelimika.
Imeelimika.
Hey. Yaani mama anaweza hata kumshughulikia mtoto wa jirani.
Naam.
Kwamba wewe haya matusi mimi sitaki, sitaki kabisa. Kwa hiyo sisi ni walezi. Kwa hiyo kina mama pamoja na mabinti ni watu ambao ninapenda sana wasikilize mada zangu, na popote pale ninapoalikwa wakiwepo kina mama na mabinti, lakini jumlisha vijana, huwa ninapenda sana. Ninapenda vijana kwa sababu gani? Katika makundi ya kijamii haya, watoto, vijana, watu wazima na wazee. Yaani kijana akiikubali dini, basi ujue kwa kweli dini imepata hazina.
Naam.
Imepata watu wa kuisimamia kwa sababu wana nguvu na wana akili nyingi. Umeona? Kwa hiyo lengo langu ni hilo.
Okay, kama tulivyozungumza hapo awali, Bi Zabibu, hivi kuna sehemu ukiwa unaweza ukaona aibu au kahisi aibu, yani kuna sehemu nakosa confidence hasa ukiwa unaongea, maana nyie mnaongea kwenye matamasha hapo kuna kitu unaweza ukawa nacho ukajikuta na aibu, yani huwezi kuongea mbele za watu.
Naam, inategemea. Kuna mada ambazo ni vigumu sana kuongea mbele ya watu. Sipo mada hasa jinsia ya kiume. Najisikia aibu.
Na huwa unaitoa vipi hiyo hali ili uweze kufikisha ujumbe? Maana wewe ni mtu wa kufikisha dawa ama chakula kwa waja. Sasa tunataka tujue hiyo hali unaitoa vipi ili mtu akuelewe maana yako uliyotaka kumfikishia kwa muda huo.
Mara nyingi huwa natafuta hekima namna gani ya kuzungumza hilo swala. Nitazunguka kiasi, nizunguke, yani katika ile lugha ya mafumbo zaidi. Lakini kuitoa wazi inakuwa ngumu. Kwa hiyo ule mzunguko ukauelezea kinagaubaga mzunguko ule, basi unakuta watu wanakuelewa.
Naam. Katika harakati yako ya kueneza dini, ya kuweka mikakati mbalimbali hasa kwenye jamii, naamini hakuna kisichokuwa na changamoto, na changamoto ni nyingi. Na katika jamii yetu ya sasa hivi, walio wengi, watu wengi wanaiona dini, hasa mashehe, imani za kidini zote, huwa wanaona kama wamekosa kitu cha kufanya, wanashindwa, yani hawaheshimiki kama ambavyo anaheshimika yule mtu mwenye pesa zake, mtu aliyejenga magorofa, wanamheshimu kuliko yule anayeeneza dawa. Tunaona maustazi wanaotuficha madrasa, walio wengi yani wanaona hawa hawana cha kufanya, yani hawathaminiki vile ambavyo dini yetu sisi ina thamani, hawaichukuliki hivyo. Naamini kuna changamoto na unakutana nazo, maana unaweza kukutana na wanawake wenza, huyu amekosa kazi ya kufanya, aeneze dini siku na wanaume bwana, maimamu msikitini kila siku anatufundisha, kwa nini yeye aeneze? Vipi hizo changamoto unakutana nazo?
Kwa kweli hizo ni za kufikia. Watoto wa siku hizi wanakuambia za kufikia hizo, na wala hazijaanza leo. Zimeanza tangu kipindi mimi ninaanza kufundisha shule ya msingi. Ilikuwa harakati zangu za mwanzoni napata changamoto nyingi sana. Kwa mfano, watoto hawaingii kwenye dini. Utawatafuta, utawatafuta, na mimi nilikuwa imara. Nazunguka, ninahakikisha kila mtu ameingia na ninawajua mmoja baada ya mmoja. Sasa hawa watoto huwa wanakwenda kuzungumza nyumbani.
Mwalimu Zabibu mkali sana kwenye kipindi cha dini, kwani dini ni lazima. Na wazazi hivyo hivyo. Wazazi walikuwa kwa kweli baadhi wananichukia, lakini mimi nilikuwa ninajua lengo. Najua lengo. Hakuna raha katika kazi ya Allah hata siku moja, la sivyo mitume wangestarehe tu burudani. Lakini misukosuko mingi sana Allah amewapa kupitia watu ambao walikuwa amewatuma kwao. Wale watu walikuwa vibaya kama Nabii Musa alayhi salam. Yaani watu wake walikuwa wana makusudi kabisa mengi, lakini hata mitume pia wengine, hakuna mtume ambaye alipata starehe. Lakini Allah vile vile kaeleza, laqad khalaqnal insana fi kabad, hakika tumemuumba mwanadamu kwa tabu. Lakini tafsiri ya baadhi ya wanazuoni ni kwamba tumemuumba mwanadamu kwa shida na usumbufu wa kilimwengu. Sisi ni watu wa kusumbuka tu, malipo tutayapata akhera na raha iko akhera. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, lakini kina mama sana labda usipoongea yani Kiarabu full, hiyo imekuwa mtihani, yani mpaka wakusikie unaongea Kiarabu hata kama hawaelewi maana.
Ndio wanakuamini.
Wanasema huyu ndio ustadhati. Lakini wako ambao wamekuwa wananisikiliza na ninaitwa sehemu mbalimbali, umeona? Pamoja na kwamba ndiyo elimu ni ndogo, lakini mimi siku zote niko katika elimu, niko katika madarasa mbalimbali, niko katika magrupu mbalimbali kwa leo hii, unaona, ili kuweza kuiongeza elimu yangu. Na hapa nilipo namuomba Allah anijalie nipate chuo, yani mahadi, nikakae nitulizane, maana hii soma ya nenda rudi kazini, kwanza kazini, enzi hizo bado sijakaa nyumbani kama hivi.
Inshallah.
Haya, familia ya kusubiri, umeona, haya harakati za kusubiri, hata ule muda wa kukaa ukatunga mada kwa utulivu inakuwa shida sana sana, yani ukitunga mada na hiyo ni nini changamoto, kwa sababu Qur'ani kama umeihifadhi yote hautopata shida. Kipindi nilikuwa bado nina mume wangu, yani nilikuwa tu nikiandaa mada napiga simu, ile aya inayoongea habari ya hijabu, aha, 33:59, ninafungua tu 33:59 naikuta pale, naona, naangalia sherehe yake, naona ninaisoma kwa kuirudia rudia. Lakini baada ya kufariki nipata changamoto. Ukimuuliza mtu wakati mwingine yani unamuona tu majibu yake, unasema huyu simrudii tena. Alhamdulillah, lakini pia tunasomesha watoto wajukuu na wao walivyomaliza madarasa huko, basi kumwambia haya mjukuu wangu fulani kuna ile haya hivi na hivi. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo yani unatunga mada kwa muda mrefu. Mwenyezi Mungu anijalie kupata mtu wa kunisomesha, niende nikakae na mimi nitulizane. Sasa hivi sina shida ya malezi ya watoto. Watoto ni wakubwa alhamdulillah. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Wanazuoni wanasema ukiomba kitu kwa Allah na asikupatie, inabidi umshukuru sana. Na ukiona umepewa sana, ukaona yani unafanya mabaya lakini unazidi kupewa riziki, inabidi ushtuke, mrejee Allah. Kuna namna Allah yule anayempenda anampa mitihani mizito ili amweke kwenye njia iliyonyoka. Kwa hiyo we hiyo tafsiri unaichukuliaje? Yaani unaitafsiri vipi kwa watu ambao wanaona imani yake unaileta vipi kwenye jamii ili aweze kumrejea Allah?
Kwa kweli mimi, kwangu mimi binafsi kwanza huwa ninasema yote kheri, alhamdulillah ala kulli hali, kama jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasema pale linapompata la mtihani anasema alhamdulillah, na pale anapopata neema anasema vile vile alhamdulillah. Huu ni mtihani na hii ni nini? Ni neema. Naona, kwa sababu mwanadamu gani ambaye ataishi bila nani? Mitihani.
Haiwezekani. Ndio kama nilivyosema, mitume wenyewe wamepata mitihani. Hebu tuangalie hawa mabibi wa peponi ambao ndio tunaelezwa ni mabibi wanne. Tumwangalie kwanza mkewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule kwanza alikuwa ni mtoto wa tajiri, kalelewa kitajiri, na yeye akawa tajiri. Baba yake alimpa mali, unaona, kamwachia mali, lakini kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye yeye alikuwa ni maskini, akakubali. Lakini misukosuko iliyotokea ni mingi mpaka wakatengwa ndani ya miaka mitatu, ikafikia wakala majani, lakini yeye alikuwa kasimama kidete kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu ndiye aliyekuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akimliwaza mitihani hiyo. Alikuwa na mali, mali yake mpaka ikaanza kuisha kidogo kidogo, inaisha inaisha inaisha. Umeona? Kwa kweli haiwezekani mwanamke yeyote au mwanadamu aishi bila mtihani. Turudi kwa Mama Asia alayha salam. Yeye kaolewa kwanza na Firauni. Mimi huwa nashangaa kina mama, na huu ujumbe ninawapa kina mama wausikilize. Utasikia oh, mme wangu, mme wangu, mme wangu, mme wangu. Mme wako vipi? We madamu, wewe unaongea tu, mama yetu unaongea hivi. Wewe una mume ambaye ni mbaya kuliko ni Firauni. Basi unawaona kidogo wanashtuka, tuambizane ukweli. Lakini Mama Asia yeye leo ni bibi wa peponi. Kwa nini? Alifanya subira. Ni mangapi kayaona kwa Firauni? Firauni ambaye yeye alijipa uungu, mume wako huyu ambaye aswali, mume wangu aswali, mume wangu aswali, unasema tu mume wangu bakhili na nini. Kaa chini mlinganie, lakini amka usiku swali. Yaani usipojitahidi wewe kurudi katika maagizo ya Allah, basi dunia hii utaiona mbaya. Lakini tumwangalie Bi Fatma. Bi Fatma radhiallahu anha, kwanza yeye alikuwa ni dhaifu, alipata udhaifu angali mdogo wakati wametengwa kule, manake chakula kilikuwa hakipo. Kama hivi hivi sasa nalinganisha na nani? Wa Palestina. Lakini tu sisi kina mama hatufuatilii mambo ya Kiislamu, na vile vile hatusomi tarehe za hawa mabibi wenzetu. Hata mabibi wa kiswahaba kiangalia kina Haula binti Thalaba, Suratul Mujadila, Mwenyezi Mungu kaelezea yule mpaka anaazima shuka kwa jirani kwenda kumshtaki mumewe kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Fatuma radhiallahu anha ni mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kapata misukosuko. Kwa hiyo alikuwa yani nguvu zake kidogo kama zilidhoofu. Kwa hiyo ameolewa, lakini akawa anafanya kazi mwenyewe, anasaga anasaga mpaka anapata masuguru. Umeona, anabeba maji kwenye kifua chake kwa ile mifuko yao ya ngozi ile waliokuwa wakifanyaje, wakiishona enzi hizo. Huyu ni bibi wa peponi. Sasa sisi, yani sisi tunataka tuipate pepo hivi hivi tu, hivi hivi tu. Ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo mimi huwa ninapenda sana kuwarudisha kina mama wenzangu, japo ni ngumu. Yani kuna yani unamuona mtu kasimamia msimamo wake, maswali anakuuliza swali hili, anarudi swali lile, lakini maswali yake ni kulaumu laumu tu. Ina maana kwamba hakubaliani na yale ambayo yaliwakuta wenzetu.
Naam, turudi kwenye malezi. Malezi yetu sisi hasa kwa kina mama, kwa sababu kina mama ndio watu wanaoiangalia familia kwa asilimia kubwa kuliko mtu yoyote. Una lipi la kuambia kina mama hasa kwenye kuandaa watoto? Maana mtoto, naamini mtoto akilelewa katika maadili ya dini akiwa mdogo anakuwa nayo. Mimi kuna baadhi ya sura nimezisoma nikiwa mdogo, lakini hazikuwahi kutoka kulingana na shughuli zangu za shule vipi, haikuwahi kusaulika. Lakini nilivyosoma niko ukubwani vile vilivyo vingi nimesahau. Sasa Kipi cha kuambia kina mama kulingana na akili za watoto, wawalee katika misingi ipi ili wawaenezee dini kwa generation ya sasa hivi? Maana dunia sasa hivi tunakoelekea miaka mitatu minne mbele itakuwa mtihani. Mtoto bila kuwa na elimu ya dini, mpaka mimi mwenyewe leo naona, usipokuwa na imani ya dini, wallahi sisi kama vijana huwezi chochote kwenye hii dunia. Yaani haijalishi umezaliwa kwenye dini ya Kiislamu vipi, unajikuta umesahau. Yaani unajikuta umesahau kabisa, ushatoka kwenye mstari. Unawashauri vipi kina mama hasa wanaolea vijana wa sasa hivi kuitengeneza jamii ya kesho, kwa sababu wao ndo kesho watakuwa maimamu, wao ndo watakuwa maukto, watakuwa na toa darasa kwa watu.
Kwa kweli, kwa ufupi tu, kwa sababu mada ya malezi ni pana, inaanzia tangu ujauzito.
Naam. Naam.
Lakini kwa leo ningewapa ujumbe kina mama wenzangu, wajitahidi kuwasaidia watoto kuiweza dunia, sio dunia kuwaweza watoto wao. Na hawawezi watoto kuiweza dunia bila kuwarudisha kwenye dini. Na kwenye dini kitu kikubwa kabisa ni tauhidi. Wamjue Mola wao, wampwekeshe Mola wao, wamtegemee Mola wao. Yaani tutakapowalea watoto tangu wadogo, kuwafundisha Qur'ani sio issue. Yaani tuwafundishe Qur'ani, tuwaeleze Qur'ani ni kitu gani na kimekuja kwa ajili gani. Dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Allah huyo anatufunza, hakina shaka ndani yake. Yaani ni muongozo kwa wale wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeona? Kwa mfano unapomfundisha mtoto au kina mama wengi wanapowafundisha watoto, wafundisha habari ya kupika, lazima atamwambia mwanangu, ukipika hivi itakuwa hivi, na ninakufundisha kupika hivi kwa sababu hivi na hivi. Unaposonga ugali ni sharti uchemshe maji kwanza, tena yachemke, uweke unga na ule unga uchemke. Lakini ukiweka kwenye maji ya baridi, ule ugali utakuwa mbichi. Sasa kama mama anataka kumfundisha mtoto wake hijabu, basi ni sharti amueleze, aisome aya, asome hadithi kama anaijua, lakini bado ampe maelezo mengine ya ziada. Wewe ni binti, kwa mfano binti ambaye yani kajiachia tu, huyu ni sawa na tone la asali. Upendaga sana kutumia hivi. Tone la asali lile limedondoka pale, lisipofutwa inakuwaje? Lisipofutwa ina maana kwamba manzi yanakuja, sisimizi wanajaa. Kwa hiyo ni sharti ujihifadhi, la sivyo umemwaga mwaga asali halafu ukaacha kuifuta, basi utakuta wadudu wamejaa. Lakini wewe maumbile yako tofauti na maumbile ya mwanamume. Wewe unavutia, mwanamume amekaa kiume, ndio maana akapewa kazi za kiume. Wewe hutakiwi kufanya kazi za kiume kwa sababu mwili wako ni laini. Ukijilazimisha kama jinsi ambavyo leo hii kina mama wengi hujilazimisha, kwa sababu yani mimi naongea hivyo kwa sababu sio kwamba kazi hazipo, zipo. Yani tunakwenda kubeba zege, tunaponda mawe. Jamani, mbona kuna kazi za kuuza karanga, kuuza ndizi? Ukakaa hapo mlangoni kwako ukauza ndizi. Matokeo yake tunakuwa yani tumekomaa, tunagangamala. Yani sisi Wasukuma tunasema yani kugangamala, yani unakuwa mtu ambaye unafanya vitu ambavyo sivyo kwa jinsia yako. Umeona? Sasa hapo ni kumsaidia binti aweze kuiweza dunia, kwa sababu anakumbana na wenzie mbalimbali ambao wamesuka rasta labda mpaka huku, naona wamevaa vimini. Ni kwamba wewe ndio itakuwa sababu ya uzinifu.
Wewe ndio utawatamanisha wanamume, lakini kwa Allah pia utarejea. Kwa Allah utapata malipo kama jinsi Allah anavyoongea, man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha thumma ila rabbikum turjaun. Mwenye kufanya wema anaifanyia nafsi yake, mwenye kufanya uovu anaifanyia nafsi yake, kisha mtarejeshwa. Upande wa vijana, wanawake wengi sisi tunaona kwamba vijana wako huru. Hivi ni kweli? Kwa hiyo wanaachiwa uhuru, na katika ujenzi wetu tunajenga yani vyumba vya nje kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo kijana akija saa 8, akija saa 10 usiku, akiingiza rafiki zake, akiingiza mabinti, wewe huna habari. Kisa nini kijana hawezi akapata ujauzito? La, huyu kijana tumwezeshe aiweze dunia, kwa sababu kule mbele itamtesa. Itakapofikia amekaa kama nyumba yake hivi, yuko na mkewe na gari lake, hata kama hana gari, asikie geti linagongwa kule, ngongo ngongo. Haya, watoto wake, we fulani Ibrahim, nenda kafungue geti. Ibrahim anafika pale, anakumbana na mama mmoja ameshika mfuko wa shangazi kaja na mtoto. Yule mtoto wanalingana na nani? Ibrahim, au ni mkubwa kuliko Ibrahim. Halafu yule mama aseme hivi, hapa ndio kwenu, kwa heri, azitimue mbio. Jamani kina mama, unahisi hii hali itakuwaje? Ina maana Ibrahim pamoja na yule mtoto watabakia wamezubaa, lakini yule mtoto analia, hajui la kufanya, kaachiwa hapo, mama amefanyaje? Kakimbia. Haya, niambie, huyu mke na mume wakiiona hiyo hali, ni nani wa kwanza kukimbia kwenda? Ni mama. Mama vipi? Ibrahim vipi? Lakini Ibrahimu akimwangalia yule kafanana naye pua, kafanana naye kidevu, na huyu mama pia akifika akimwangalia yule mtoto, macho ya Ibrahimu, miguu ya Ibrahimu, kichwa, nywele Ibrahimu. Hivi inakuwaje baada ya hii ndoa itakuwa salama? Je, atamchukua yule? Lakini wakati fulani sababu kubwa ni kwamba sisi wazazi tunawaacha watoto wetu wafanye wanavyotaka, kisa ni watoto wa kiume. Mtoto wa kiume huyo bwana, mtoto wa kiume. Kwa hiyo tuwawezeshe watoto wetu kuiweza dunia, halafu mbeleni anaturudia. Mwisho wa siku mama Ibrahimu anakataa kumlea yule mtoto. Haya, kijana wangu kama ndio ameyafanya hayo, Mwenyezi Mungu apishe mbali, mimi nafanyaje? Je, ndoa ile ife? Namchukua yule mtoto, basi baba mlete huku, utafanyaje? Na wewe mbona haukusemaga mapema? Kwa hiyo waiweze dunia kwanza ni aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wainamishe macho. Ehe, sio kila kinachopita basi wenyewe waanze kukipaparukia. Lakini pia tunarudi pale pale kwenye dini. Mtoto wa kiume afundishwe dini. Huyu ndiye wa kuniswalia mimi pale jeneza langu litakapokuwa hapo mbele. Kulikoni leo tunawaona vijana amesimama kule, kakaa kule, yuko na simu. We mama, wanakuja mashehe kukuswalia kaburini kule. Tunavyosikia huwa wanataja fulani fulani ataingia kumpokea maiti, mtoto wako yuko mbali sana sana zaidi, mwanangu pole poa, ametangulia. Inauma sana, inauma sana.
Sana. Inna lillahi,
Kwa hiyo wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tusipofanya tujue na sisi yataturudia. Yaani kwa hali yeyote ile, kwa namna yeyote ile, tuwasaidie kuiweza dunia hii. Dunia kama ulivyosema, media ndio kama hizi. Kuna mtoto ambaye hana simu, mtoto akienda chuo simu, tena sio chuo, form 2 simu,
wengine hadi darasa la 7.
darasa la 7 simu. Umeona watu hawaji simu ni nani kama sio sisi? Ni sisi. Binti havai hijabu. Sikukuu hii imepita, kina mama wanahangaika kununua vitambaa vya kushona nguo fupi. Sasa ni vipi mtoto ataiweza dunia bila wazazi kumsaidia mtoto aiweze dunia? Hii ndiyo nguo ninayotaka uvae.
Na mtazamaji wa Al-Hidayah Online TV, kama tunavyomsikiliza mama mwanaharakati ambaye anatuzungumzia masuala mbalimbali hasa katika jamii, kwetu sisi vijana, familia, jamii. Hasa kwetu sisi vijana tunahitajika kuijua dini kwa sababu ndiyo nguzo ama ndiyo tunu ambayo itatuongoza sisi katika maisha yetu ya kila siku. Tunahitaji kuwa waelevu, tunahitaji kujifunza dini hata kama hujui, oh, siwezi kwenda madrasa. Ile mitandao ya kijamii tunufaishe sisi vijana kuifahamu dini yetu. Website zipo nyingi, mashehe wapo wengi. Unapopata tatizo basi nenda madrasa, jifunze namna yote ambayo unajua ili uweze kunufaika na dini yako na maisha yako yawe salama. Naam, mama, nilikuwa nahitaji kujua ni nini cha kuwashauri hasa watu ambao wanatakiwa, unajua kila mtu anaweza kachukua historia ya mtu ikawa ni fundisho ama ikawa mwingine akaipuzia. Sasa sisi tunachukulia kwa wale ambao wanachukulia kwa faida. Kwako wewe unawashauri vipi wao wafanye mbinu gani ili waweze kujifunza dini? Mtu anakuta hana chochote, afanye vipi ili aweze kujifunza dini?
Kwa kweli kujifunza dini ni lazima. Kwa hiyo kila mmoja ajitahidi kwa namna yake.
Naam.
Kwa sasa hivi shida kubwa sana iko vijijini, kwa sababu mimi hutembea vijijini, lakini kwa mjini hakuna namna ya kukwepa swali la Allah kwamba thumma la tusaluna yauma idhin anin naim, kwamba kisha Mwenyezi Mungu atatuuliza kwamba neema tulizopewa tumezitumiaje.
Naam. Naam.
Mjini kuna neema, madarasa yako mengi sana, tena mengi. Naona redio zipo, TV zipo, na kuna watu wanasoma kupitia TV, yani habanduki, na anakuambia siku fulani kuna kipindi fulani, siku fulani kuna shehe fulani na nini na nini hivyo. Umeona? Kwa hiyo wajitahidi pia kuhudhuria misikitini, japo mwanamke sio lazima aswalie msikitini. Sisi misikiti imetulea na imetufundisha. Ehe. Lakini pia wajitahidi kununua vitabu. Nina vitabu vingi mimi, vingi sana ambavyo vimenielimisha.
Naam.
Pale ninapokwama ninauliza kwa mashehe. Kwa hiyo hakuna kukwepa. Na wale wa vijijini wajitahidi sana kusomesha watoto wao. Wasomeshe watoto ambao watarudi kijijini ili kufundisha elimu ya dini. Na vijiji vingi vinafanya hivyo.
Jazakallahu khairan. Mtazamaji wa Al-Hidayah Online TV, hapo ndio mwisho wa mahojiano yetu. Tulikuwa tukihitaji na kupata maarifa mbalimbali kutoka kwa mwanaharakati na mbobezi wa masuala ya kidini na katika jamii. Tulioyapata tuyazingatie. Aliyechukua A basi aondoke na A, aliyechukua sifuri basi aondoke na sifuri yake. Hadi wakati mwingine insha Allah. Mimi ni Sara Ibrahim Katunzi.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأتي.